Yaani kweli ndio maana nakwambia mpaka anaondoka Mutale hapa hatakuwa na thamani mbele ya mashabiki wa Simba.
Unamuona hata msimu ujao akiendelea kwa Simba kweli?
Hawezi kuendelea kwa sababu moja kati ya watu ambao wamedhoofisha kiwango chake Mutale ni pamoja na msemaji wa Simba Ahmed Ally. Huwezi kumuita mtu jina la mradi mkubwa wa serikali, mradi ambao mama ameupambania kwa gharama kubwa, wewe ukamwite mtu kama yule pale Mutale. Amekwenda kumtia mizigo ambayo ni mikubwa mno.
Kwa mantiki hiyo captain, kwamba Ahmed Ally msemaji la Simba ni miongoni mwa watu ambao wamekwenda kudhoofisha mradi wa mama kumuita SGR.
Ndio, na sio tu huyo. Kuna mmoja alimuita striker mrefu kuliko goli.
Wa
Wa yule bwana alisikitika. Mmoja kati ya watu ambao walipata taarifa ni mimi. SG, yule Mukwala analalamika.
Mukwala wa
Mukwala alikuwa afungi magoli. Tukamuelekeza namna ya kufanya. Kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya, kila mshabiki yoyote wa mpira akikomenti kukuita striker mrefu kuliko goli, kataa. Kataa kabisa, ambaye anakataa tena kemea. Mshindwe. Wala mrefu kuliko goli, mshindwe na mlegee kwa jina la nani? Basi.
Bwana, jana wakati tunafanya interview na Ahmed Ally aliulizwa kuhusiana na Budo Mutale, akasema kama anahitaji kidogo sasa hivi kulingana na the way anavyo perform, performance yake iko chini kweli kweli. Kwa maneno yake na maneno yako kama vinaoana.
Na mimi nachotaka kukuambia kuhusu huyu mchezaji. Huyu mchezaji ni mzuri, ana uwezo, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vimefanywa na yule msemaji. Umenielewa? Unajua wachezaji kama hawa usiwavishe sana ukubwa sana. Mwache mchezaji akija awe na utulivu. Mchezaji unakumbuka alikuwa amekaa huyo hapo nani Mutale alikuwa amekaa na kama sikusahau na Mukwala, wanaelezana bwana wewe bwana ni striker mrefu kuliko goli. Na anamwambia bwana na wewe ni SGR. Umeelewa bwana?
Ndio
Yaani wanaambizana sasa, yule huyu mmoja anamwambia SGR ni nini? Yule mwenzake anamwambia bwana SGR ni mradi mkuu wa serikali. Treni inayokimbia yeye wanazungumza.
maongezi yao
Kwa mimi kama treni nakimbia. Mbona wamenipa mzigo mzito ya umeme?
Alafu ya umeme.
Mimi una ukataa. Sasa ili aukatae na ili arudi kwenye njia iliyokuwa safi na salama, kwanza natakiwa ajitokeze mbele ya hadhara, awaambie Watanzania, naomba mnisamee, kuanzia leo mimi sio treni, mimi sio mradi wa mama, naomba sana.
Hata
Sisi Tanzania bwana, mradi wa mama uje ucheze cheze, sisi tupo hapa.
bwana captain, tumalize.
Naam.
Mnacheza hamchezi na mnyama?
Ndio maana nimekuambia wana matatizo sana watu wenye rangi nyekundu. Wewe ulikuwa hujanielewa maana yake. Jana watu wenye rangi nyekundu wamekimbia huko Misri. Wewe hujaona? Juzi tarehe 8 watu wenye rangi nyekundu wametukimbia. Kwa nakwambia wana matatizo wenye rangi nyekundu hawa.
Sawa na matatizo, mnacheza mchezi?
Yanga ni kama kifo. Huwezi kumkimbia kwa namna yoyote. Israeli mtu wa roho. Tutakukuta kokote unakokwenda.
Kwa mechi hiyo mnacheza nao
Tunacheza nao. Nakwambia za chini ya carpet hizo. Tunacheza nao. Na namna ambavyo tutakavyoingia sivyo tulivyokuwa tumeingia kama tulivyokuwa tumeingia tarehe 8. Yaani sasa nakuibia siri.
Ndivyo vitu.
Pacome injury, Kiazizi injury. Yaani tunataja taja wale wachezaji ile safu yote ya ushambuliaji, wachezaji watatu.
Clement wa nini Mzize injury.
Na golini huko atakuwepo baba harusi mdogo. Umeona bwana Msheli hapo watakuja wako hivi.
Je, eka
Mdomo wa mambo ushawahi kuona ukiwa umekaa hivi.
Na sasa hivi wanatikisa vibuyu.
Wakiingia hivi si wana wazee wao. Wazee wamekuja kwenye gari ile BM. Kizee kimoja kina wanamuuliza wewe mzee vipi unaingia humu kuna nini? Mzee anakuambia mimi Mpanzu, jezi namba 34 Mpanzu. Anakuambia naenda kukipiga mazoezi. Wewe Mpanzu wewe.
Nyinyi si mliwahi kuweka mitego nao kuwategua? Wanategua na sasa goli tatu pale kwa Mkapa.
Sasa kilichowafanya wao wasije uwanjani ni mara baada ya kuona kwamba wale unajua washirikina sana. Waliangalia wakasema bwana watu wametudanganya Aziz Ki hatukuwepo, lakini tunaona Aziz Ki mazoezi ya mwisho amefanya. Waongo hawa. Hao watakuwa waongo. Tusiende tena. Na mimi nawapongeza viongozi wa Simba, wana akili kubwa sana.
Hivi captain, kwa timu yao ya jana na timu yenu ya leo hizi hizi zikaumana, na anakufa
Bora hata hawajaleta timu. Kwa hali kama niwaona leo, naam. Anakufa nyingi sana. Na mimi ni washauri mashabiki wa Simba. Shabiki yoyote wa Simba unayoishi hapa mjini na unayoishi mikoani, ndugu yangu, ondoa imani katika timu yako ya Simba kwamba litachukua ubingwa. Ondoa imani kwamba timu yako ya Simba ni bora. Kaa hapo ujiulize, Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, na viongozi wote bila kumsahau Ibrahim Samuel. Umenielewa? Mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Wameitengeneza timu ya Dar es Salaam Young Africans kwa miaka mingapi?
minne.
Minne. Timu inapikwa.
Timu imevunjwa ya kwanza, ikaja ya pili, ya pili ikavunjwa tena. Wanatengeneza mpaka kuwapata wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, wakina Shua Boy. Umenielewa?
Na mlipita kwenye mengi.
Tumepitia mengi. Sasa wanatakiwa wajifunze. Wewe umetengeneza timu tu juzi unataka ubingwa. Baki kwenye kutengeneza timu. Alafu kitu kingine, tajiri wetu sisi muda wote kwa Victown anaongea na wachezaji. Boka hey, ndenge nini papanza nini na yo malambo. Yabisu wabisu anaongea nao. Umeona bwana? Kula hii. Nataka uende ukakimbie kama pikipiki. Umeelewa? Sasa wao bosi wao yuko wapi? Yuko wapi bosi wao kwanza unajua alipo? Mtu kama Ngoma hajui hata bosi yuko wapi. Sijui nani nani wale wachezaji hata wakina Okejepha wale wote hao hawajawahi kukutana na bosi wao, maskini ya Mungu.
Bosi wanamwona Instagram.
Wanamuona Instagram tu bosi. Sisi muda wote tuko na GSM tunatamba naye, wachezaji wamefuturu juzi, hujaona?
Nimeona.
Sasa wao wanafuturu wapi? Kaa na wachezaji kama watoto wadogo wale, ndio maana unamuona Engineer Hersi. Mimi nikwambie, moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kwanza wana Yanga katika msimu huu wa ibada, msimu huu wa mwezi wa Ramadhani, msimu huu wa Kwaresima, tumfanyie dua Engineer Hersi. Mwenyezi Mungu ampe afya iliyokuwa njema, amuondolee madhira, amuondolee mabaraa ya watu na macho ya watu mabaya. Kwa nini nasema hivyo? Engineer Hersi jana alikuwa Cairo, si ndio? Lakini leo hii Engineer Hersi yuko jukwani anavuta uradi. Tap, anavuta uradi ile. Yaani hiyo sisi Waarabu tunasema man ahaba shay'in min dhikri. Ametoka Uarabuni anakuja hapa, hapo yuko jukwani. Umeelewa hapo? Wewe unamuonaje huyo mtu? Kama bosi wao anaweza katoka kule akaja akafanya vikao na akaja hapa na kaingia uwanjani. Niko pale niite nani?
Bwana, mchezaji gani wa Coastal Union amekugusa zaidi?
Mchezaji wa Coastal Union kwangu mimi wapo wawili takriban. Kuna Miraji na Semfuko.
Mfuko unaosikia mashabiki wa Yanga wakwambia bwana.
Yeah.
Faa huyo.
Semfuko ni kiungo moja kati ya viungo bora. Kuna Semfuko, kuna bwana mdogo mmoja mimi nampenda sana. Huyu alikuwa Yanga B yule.
Shamfahamu.
Ushamfahamu?
Leo Gustavo.
Gustav Simon yule mtoto, yani tulikuwa tunamuita Chuji.
Zamani mlikuwa mnamuita Chuji nyinyi.
Yani yule mtoto, yani kuna vitu vidogo vidogo. Yani mimi nikitaka kumshauri Gustav Simon afanye mazoezi sana. Yaani ni mtu ambaye namuona kama kidaktari daktari ya ucho fulani hivi. Mtoto ana pasi fulani ambazo zimenyoka. Yaani ni mtoto ambaye Mungu amfanyie wepesi, afya njema, apambane sana, atakuja kuwa mali sana kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Yeah.
Bwana Ikanga Longo speed tumalize kiwango chake.
Bana alitaka kuondoka na goli huyu bwana. Nguzo zile za nini? Piga baki moja hatari ile pale. Yaani leo mko mnakuta mpira na nini makumbusho kule.
Mali ipo haipo?
Mali ipo, mali ipo, mali ipo.
Mtatamba naye sana.
Tutatamba naye na huyu atakuja kuwa hatari sana kwa mabeki.
Ikanga Longo.
Atakuja kupima, unamuona kama Shabalala pale. Shabalala ile umri ndefu ile pale. Yaani Shabalala pale kuna yani bwana tarehe 8 viongozi wa Simba. Ongeleni sana.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Bana asante sana, asante sana.